Mambo vipi? Mi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Leo ni siku nyingine na utaratibu wetu ni ule ule. Tunakutana na watu ambao wamekutana na vitu ambavyo sio vya kawaida, ambavyo pengine kwa muda mrefu sana ilikuwa ni ngumu kuviongea, lakini sasa nafika wakati wanaamua kuviweka wazi na kuvizungumza. Vitu hivi sio vya kawaida, vitu vigumu zaidi na mambo sana ya giza giza sana sana yale. Kwa leo niko na mtu hapa ambaye yeye mkasa wake ni kuwa aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kawaida, lakini kunayo mahusiano akaja kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hakuwa wa kawaida, alikuwa na mambo ya kishirikina. Kwa baadaye ikaenda akamfanyia madawa, akajikuta naye sasa anakuwa mchawi, wakaanza kufanya hadi mambo makubwa mengine ambayo yalikuja kumletea shida sana. Kwa hiyo niko naye hapa na tunazungumza naye. Mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kwema.
Kwema.
Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Simiyu, Simiyu kijiji cha Malili.
Kinaitwa kijiji?
Kijiji cha Malili.
Okay, sawa. Sasa mimi ulinisimulia pembeni ambako huwa ni utaratibu wangu, kwa sababu hatuwezi tukaanza kufanya story, lazima nisikie kwanza iko vipi, iko vizuri na nini na nini. Sawa. Mwanzo wa matatizo, kisa kilianza lini na kilianzaje?
Yani kisa kilianza kama hivi ifuatavyo. Nilikuwa ninaishi na mke wangu ambaye alikuwa anaitwa Tausi. Huyo mwanamke wangu nilimpenda sana. Na yani nilimpenda katika maisha yangu yote. Na yani nilikuwa sihitaji kumwacha wala kusikiliza maneno ya watu. Nilimpenda sana. Lakini mwisho wa siku, kuna siku moja nimetoka nimeenda shambani. Nimeenda shambani, maana si unajua shambani unaweza kwenda asubuhi mida saa 1, unarudi saa ngapi? Unarudi saa 6, saa 7. Nimerudi hiyo mida ya saa 7. Niliporudi nikamkuta mke wangu yani kama kalala tu pale, kalala chumbani. Nikagonga mlango lakini hakufungua. Sasa mlango kumbe ulikuwa wazi, nikafungua pale mlango. Nilipofungua mlango nikamuuliza. Nikaanza kumfanyaje? Nikaanza kumuita Tausi, mke wangu Tausi, mke wangu Tausi. Hata itikii. Nikamgusa, yani nikaangalia kwenye mishipa yake. Yani nikaona kwamba huyu kafanyaje?
Kwa mlango ulivunja au?
Mlango sikuvunja. Ila mlango ulikuwa hujafanyaje, hujafungwa na komeo. Nielewa. Nimehangaika sana pale, nimehangaika sana pale. Lakini nikasema kwamba huyu nikajiuliza shida nini? Kapatwa na nini? Yani niliumiza kichwa sana. Sasa nikasema kwamba hebu ngoja nifanyaje? Hebu ngoja nimfanyaje? Niwaishe hospitali, naelewa. Nikamchukua pale. Nikaita majirani pale, nikamwita kuna majirani zangu pale, nikawaita wakaja kufanyaje? Wakaja kunisaidia kumbeba. Walipokuja kunisaidia tukamweka kwenye yani kama gari fulani, yani kama nani, yani kama kuna nani kama ya kubebea tu kama watu, yani nani kama daladala inaitwa. Tukamweka pale, nikaenda naye. Tulipofika hospitali, tukafika pale, tukakaa. Akaanza nani, nilipokaa mimi sasa akaanza kuguza kule nesi. Alipotoka kule nesi akaja kutuambia kwamba yani imechelewa. Naelewa. Yani kwa sasa ameshapoteza maisha.
Kama amefariki.
Ya akawa amefariki. Niliumia sana, nikajiuliza mke wangu kapatwa na nini? Yani niliumia sana. Yeye nikasema basi sawa, labda inaweza kuwa labda Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, ndio maana akaamua kumchukua. Nikasema sawa. Tulifika pale, ikafika mida ya msiba sasa, mida ya msiba pale watu wakaja pale nyumbani, wamejaa wengi. Tumekaa pale, mimi nimekaa ndani najiuliza mambo mengi, najiuliza yani ni nini kilichomkuta, lakini yani sikujua yani kitu chochote ambacho kilimtokea. Wakati nimemwacha nyumbani ni mzima kabisa, tena wa afya. Nikasema sawa. Tumetulia pale, tumemaliza pale, muda wa kuaga sasa nani mwili. Tumeaga, tumemaliza kuaga.
Wakafanyaje? Tukazika. Tumezika. Baada tulipomaliza kuzika zikapita kama wiki mbili vile mbeleni. Sasa kulikuwa kuna mwanamke ambaye nilimpendaga zamani, yani kiujana. Nasikia ambaye nilipita naye, lakini tukaja tukafanyaje? Tukaja tukafurahiana naye, nikaachana naye, ndio nikamuoa sasa ambaye amefanyaje? Ambaye amefariki. Sasa hizo wiki zilipofika nikaonana na huyo mwanamke. Akaniita jina. We Masalu. Kaitika naam. Vipi mbona sasa hivi mbona umenyong'onyea sana, afu sasa hivi yani haueleweki, umekonda. Wakati hao tu ni maisha, ni mambo tu ya dunia. Akasema basi sawa, hata mimi nilikubaliana na hilo ingawa limetokea, sio mbaya. Akasema basi sawa, ila mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikufanyaje? Nilikuwa nataka nikueleze. Nikamwambia kwamba kitu gani? Nitakuja nikueleze siku nyingine. Akasema sawa. Sasa usiku ulipofika nikaanza kuota ndoto, yani ndoto za maajabu, kama mtu ananifuata, yani kama anakimbizwa, naelewa? Yani kama yani wanakuja watu, yani wanakuja yani kama paka zinafanyaje? Yani zinaunguruma, yani kelele nyingi, yani nikafanyaje? Yani ikawa kama nimeshtuliwa na mtu. Nimeshtuliwa, nikaamka nikajiuliza, vipi? Hii ndoto gani? Sijawahi kuota. Hii ni ndoto gani? Mbona sijawahi kuota ndoto ya hivi? Basi sawa. Ngoja nifanyaje? Ngoja nilale tu. Nikalala. Nimelala pale, kaamka asubuhi. Naamka asubuhi kama yani kama nani, kama jadi yangu. Naamka asubuhi pale, nikafanyaje? Nikaenda zangu shambani. Nimeenda zangu shambani kule. Nimetoka shambani, nimefika pale nyumbani, maana si unajua na nini, nikawa ni peke yangu sasa kujipikia, kufanyaje. Nikajipikia pale, nikamaliza, nikala. Nikakaa pale, nikafanyaje? Nikasema kwamba ngoja nifanyaje? Ngoja nipumzike. Nikapumzika ile mida mchana, ilikuwa mida saa 8. Nimepumzika pale. Yaani ikanijia tena ndoto nyingine. Yaani kama huu ni mchana, ikanijia ndoto.
Na huo ni mchana.
Naitwa, njoo, njoo huku. We Masaru, njoo huku. Tunakuhitaji. Tunataka tukupe nini? Tunahitaji sana. Yaani wewe uwe mtu wetu. Yaani hapo naota kabisa, naota kabisa yani.
Hapo ulikuwa unaota.
Sasa nika nini nikafanyaje? Yaani kama mimi kama yani kama nani fulani tu na mimi nafanyaje? Na mimi nafuata, naelewa. Nafuata, nafuata, nafuata. Nachukia yani napishana na paka, napishana na fisi, yani vitu ambavyo vieleweki, yani mamtu yani wananishikashika. Naelewa. Yani kama ikatokea tu kama kitu fulani tena nikafanyaje? Nikawa kama nimezinduka yani. Nikazinduka, yani nimechoka choka, yani sijielewi. Naelewa. Nikajiuliza kwamba nimechukia nini?
Ndoto hizi ulikuwa unaziota kabla, yani ushawahi kuziota kabla hujapata msiba?
Nishawahi kuziota, lakini hata mke wangu nilishawahi kumwambia. Lakini akasema kwamba hao tu mambo ya nini? Mambo ya ndoto. Naelewa. Lakini na mimi sikufanya, sikufuatilia sana. Naelewa. Na alipofariki sasa hizo ndoto ndo zikanijia kwa wingi na kama unavyoona. Naelewa. Nikazinduka pale ile mida mchana, mida saa 10, saa 12 hivi. Nikasema basi maana hizi ndoto hizi zinanichosha sana. Naelewa. Yaani nimeamka hapo nimechoka sana, nimechoka. Nikaamka pale nikachukua maji nikaenda kukoga. Nimekoga pale, nimemaliza kukoga, nimenani zangu pale, nikatoka kama kuelekea kama kwenda kubadilisha mazingira tu, nikaenda yani nikaenda kwa rafiki yangu kwenda kufanyaje? Kwenda kuongea naye labda yani masuala tu ya nani kugonga story. Nimefika pale kwa rafiki yangu nika nani tumeongea, tulikuwa tunashibana sana na yule rafiki yangu. Naelewa. Nikamwambia, nikasema kwamba rafiki yangu kuna kitu fulani ambacho mimi nataka nifanyaje? Nataka nikwambie. Akasema kitu gani? Unajua mimi nashindwa kuelewa. Yaani naota ndoto yani ambazo hata sizielewi. Naelewa. Akasema kwamba ndoto gani tena hizo? Hebu nisimulie hata kidogo. Naelewa. Akasema yani mimi naota ndoto yani za ajabu.
Yani naota yani watu wananifuata, yani vitu vya ajabu ajabu, yani paka, yani nini, watu wananiita, naelewa. Yani naota nakula nyama za watu, nakunywa damu.
Aha.
Nilipomwelezea rafiki yangu akasema hayo yatakuwa sio mambo ya, yani sio mambo ya kawaida, naelewa. Ila usijali, naelewa. Akasema poa. Nikatoka pale nikaelekea mpaka nyumbani. Nimeelekea pale nyumbani, zikapita kadri yani mwezi mmoja hivi, yule mwanamke yule nani yule Tatu nikaona naye tena.
Tatu ni yupi?
Yule Tatu yule sasa mwanamke ambaye nilimwacha siku za zamani. Nikaonana naye. Akaniuliza, Masalu vipi? Shwari, inakuaje? Safi kabisa. Mbona umepotea sana huonekani? Nimekwambia usijali, mimi nipo tu. Akasema sawa. Sasa akaanza kuniingiza kwenye ushawishi wa kuwa naye kimahusiano ya kimapenzi. Yaani anataka yani arudiane na mimi. Naelewa. Hivyo hivyo tukaanza kupelekana hivyo, akawa ananipigia simu, tunaongea naye, anapita pale, ananipa hai, yani kwanza na mimi yani fikra zikaanza kupotea za mke wangu ule wa zamani, zikaanza kuingia kwake. Zikaanza kuingia kwake yani. Zikaanza kuingia kwake, zikaanza kuingia kwake, mwisho wa siku ndo hivyo. Zilipoingia nikafanyaje? Nikaanza sasa kufikiria kwamba niishi naye au vipi. Yeye ananing'ang'aniza kwamba nifanyaje? Niishi naye tuwe pamoja. Naelewa. Yaani pale nikaanza kutamani yani kuishi na paka, mbwa, yani kila kitu yani ambacho yani kibaya kibaya yani. Naelewa. Kaniambia
Uko ulikaa naye sasa mwanamke?
huyo mwanamke mwisho wa siku nilianza kukaa naye.
Mkarudiana sasa.
Tukarudiana naye kabisa, tukaanza kukaa nyumbani, tukakaa naye yani kama mke wangu tu sasa, akawa kama mke wangu. Sasa yani nikaanza yani nikabadilika yani kama kiakili fulani vile. Yani ambavyo yani nilikuwa sitarajii kwamba nitabadilika nitakuwa vile.
Ukawaje?
Yani nikaanza kupenda penda yani vitu vya ajabu ajabu. Yani kama paka. Yani kama yani vitu kama yani natamani vitu yani vitu yani ambavyo yani vya ajabu ajabu. Naelewa. Tumeishi naye. Sasa akipika chakula tunakula vizuri, namsifia chakula chako kitamu. Naelewa. Akasema sawa. Sasa siku moja nimelala usiku, nashtukia yani nimeanza zile ndoto zangu sasa. Yani nashtukia naanza kuitwa. Naitwa, nikapelekwa, yani naitwa, yani sijielewi, yani naenda tu, yani naenda tu, naenda. Nakuja kushtukia nipo kwa watu wengi, yani watu wengi, yani ambao yani wamevaa tu yani tunguu tu, yani kama mwanamke, yani kavaa tu yani hapa hivi kaficha tu chuchu zake, afu na huko chini kidogo tu yani kama kachupi fulani vile. Naelewa. Nikaanza kushangaa pale, wanacheka, wanapika wengine hapo usiku huo sasa. Sasa nikaanza kujiuliza, sasa vipi hapa? Hivi hivi yani sijielewi vile. Sasa ukaanza kufanyaje? Ukaanza kuniletea yani kunitishia yani kama kunipa nini? Yani kama kunipa nyama, kunilisha, yani kama kuninywesha kama nani. Sasa sielewi unataka kunywesha nini, unataka kunilisha nini? Naelewa. Nikaja nikafanyaje? Nikaja tena nikafanya nikazinduka yani usingizini. Asubuhi hiyo saa 12 nilipozinduka pale nikaamka zangu. Sikumwambia mke wangu hiyo siku. Nikasema maana mambo ya kuambizana ambizana kila siku haya shapita na wakati. Hebu ngoja tu niachane kwanza. Nikatoka zangu tu nikafanyaje? Nikamwacha mke wangu amelala pale. Nikaenda shambani kwangu, nikaenda nikafanya nani, nikalima lima kule, ikafika mida ya kurudi nyumbani, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, nikakaa pale, nikafanyaje? Mke wangu akapika, alipopika, yani siku hiyo chakula kilikuwa kitamu sana yani.
Kilikuwa kizuri.
Yani kilikuwa kizuri. Yani kamuuliza mke wangu, yani hiki chakula yani leo ni kitamu kweli. Akasema kawaida, si unajua mimi ni mwanamke, lazima nikupikie chakula kizuri kwa sababu wewe ni mwanaume wangu.
Nasikia mume wangu, nikasema ni kweli. Na mimi nikajipa kichwa, nikajua kwamba kweli hiki ni chakula ni kitamu kweli. Tulipomaliza kula pale, nikanawa zangu, nikamaliza, nikafanyaje? Nikakaa pale tukaanza kugonga tu stori za kawaida. Tulipomaliza pale, mimi nikafanyaje? Nikawa kama nimetoka, nikatoka zangu, nikaelekea kwenda kutembea. Nimekwenda kutembea kule, ikafika mida ya jioni, nikarudi nyumbani, tukala chakula cha jioni. Afu mwanamke wangu yani nafika ile mida saa 10 na yani saa 12, yani jua linaenda yani kuzama vile, ashaanza kupika. Yani saa 1 ile tushaanza kula. Siku moja nikaja kumuuliza mke wangu, mbona unapikaga, mbona yani unapikaga yani mida saa 12 tu, yani wewe ushamaliza kupika yani saa 1 ile yani tumeshaanza kula. Kwani tatizo ni nini? Mbona unapikaga mbona mapema sana? Yani nafika asubuhi yani mimi nimefanyaje? Yani mimi nimechoka, alafu yani na njaa kweli. Akasema ni kawaida yangu, maana mimi natakiwa mimi nipike nini? Yani nipike mapema ili na wewe ule mapema, nielewa. Nikasema sawa. Hivyo hivyo usiku sasa ambao yani nikalala sasa huo usiku. Nimelala sasa huo yani nitokewa na maajabu. Maajabu ambayo yani sikuwahi kuyafanyaje? Yani sikuwahi yani hata kuyaona. Siku hiyo yani nikaota yani mtu kabisa na yani wamekuja, walipokuja wakanichukua, wakanipeleka. Waliponipeleka yani nikamuona live mke wangu. Nilipomuona nikajiuliza, sio mke wangu. Yani sasa zikaanza kuja yani kama mtu kama ananionyesha vile kwamba huu sio mke wangu. Yani kakaa, yani anafanya yani unajua yani mtu yani ashabadilishwa kitu. Alafu yani wanalia huku kwenye huku nani kwenye sio huku, wanalia huku nyuma huku kwenye kiwiko kwenye nani huku ndio wanakolia.
Nyuma ya mkono.
Nyuma ya mkono yani.
Huyu mkeo yupi huyo?
Yani yule wa zamani, naelewa.
Wa sasa hivi au yule wa zamani?
Yani kwa kwetu sisi tuna yani watu kama hao tunaitaga yani mitunga yani. Maana mitunga ndo wanafanyaga hivyo, ndo wanaanza kufanyaje? Wanaanza kutumia nani. Sasa nika nani pale wakanifanyia manjonjo. Sasa yani nikaanza kushawishiwa kama kitu fulani vile, yani nikaanza kama kuvutwa, yani kuvutwa kuvutwa, mwisho wa siku nikaanza yani akili ikaanza kuja kufanyaje? Kutamani kula ile nini, ile nyama. Sasa mimi sijui ni nyama gani, naelewa. Nikasema ngoja nionje, nikaonje ile nyama. Yaani nilipoionja ile nyama yani nikanipa msisimko mkali, nikasisimka. Alafu ya baridi. Naelewa, nyama mbichi hapo yani.